Wa daraja linalojengwa hili, udokozi. Tuna taarifa baadhi ya wavuvi kwa kutumia mitumbwi wanashirikiana na baadhi ya wafanyakazi wasio waadilifu, mnadokoa dokoa vipande vya nondo na baadhi ya vifaa. Matokeo yake mnaleta usumbufu mkubwa kwa watu wanaofanya shughuli zao kwenye huu mradi. Nimekuja kuwaambia wale wanaojihusisha na vitendo hivyo, wawe wavuvi, wawe wakazi wa Sengerema au mahala pengine popote ndani ya mkoa wa Mwanza, au wawe wafanyakazi kwenye huu mradi, ole wao. Yaani narudia tena, ole wao. Wasiendelee kudhani kwamba wanaweza wakafanya vitendo hivyo alafu wakabaki salama kwa sababu wako kwenye maji. Jeshi la polisi hili tulilo nalo sasa, lenye askari wenye weledi, wenye vitendea kazi vya kutosha vizuri, linalowezeshwa, hatushindwi kumfikia muhalifu popote pale alipo. Ndio maana mmeona tuna boti za jeshi la polisi, tuna askari wenye ari, wenye mori, wenye motisha ya kutosha kabisa ya kukabiliana na lolote. Narudia tena, wahalifu wa aina hiyo ole wao. Lakini pia humu ziwani wako baadhi ya watu ambao wakati mwingine hufanya matukio ya uporaji, nyang'anya wenzao samaki, kupora mitumbwi na kupora engine. Na wataka wote katika fukwe zilizo katika ziwa Victoria wavue kwa kufata utaratibu na wawe na heshima kwa mali ya mwenzake. Mvuvi mmoja awe na heshima kwa mali za mvuvi mwenzake.
Dickson Leonard, diwani wa kata ya Busisi. Nipende kushukuru jeshi la polisi, kamanda RPC kwa doria yake na makamanda wote kwa kazi kubwa wanaoifanya kwenye mradi wetu wa daraja la Magufuli. Tunawashukuru sana na tunaendelea kushirikiana nao viongozi wa kata ya Busisi kwa kazi kubwa na kuwakamata wahalifu wanaojitokeza kuhujumu huo mradi. Tunawashukuru sana, waendelee kufanya hivyo, na wananchi wa kata ya Busisi wanashukuru sana kwa kitendo cha leo cha.